WAY TV, sisi ni njia.
Ndugu yangu bwana, nimesikia bwana ukifunguaga wewe na timu yako ya mnyama unalia sana bwana.
Sana. Kwanza mimi najitambulisha, jina langu naitwa Abduli Toroma. Niko Ilala hapa sokoni wauza mtumba. Mimi Simba naipenda. Hata kama imesuluhu mechi mbili, imefungwa mechi mbili na Ahli, mimi bana Simba bado naipenda. Hao mashabiki ambao wanasema oh, eti Simba sisi hatuendi uwanjani tunaisusa, sisi hatuwezi kuisusa Simba bana. Utasusaje timu? Yale ni matokeo ya kawaida tu na hizi ni bahati mbaya. Sema tu pale Simba kwenda dabi ya Yanga na Simba kesho kutwa tarehe 20, mimi nasema tu Saido aanzie benchi na yule Ngoma aanzie benchi na Baba Risaya aanzie benchi. Aweke kina Mzamilo pale wakina Mikisoni. Unaona bana? Aweke zile damu changa ambazo zinakimbia. Kwa sababu Ngoma kama viongozi kweli wanamwangalia yule Ngoma Baba Risaya. Nani wale wachezaji wanapenda kurudisha rudisha mipira nyuma, ndo chanzo cha kwenda kuchoma magoli.
Babaka Sala.
Bakasaya, sio Baba Saya yule. Unaona bana? Mimi nasema aingize zile damu changa, sisi matokeo tunapata, tunawapiga 2-0 kwa sababu Yanga anaenda na matokeo. Hapa kama amekuja na Mamelodi kapaki basi sisi tunaenda kumfumua. Kwa sababu sisi mpira wetu tunaanziaga nyuma tunapeleka mbele. Hatupigi ile mipira mirefu ya pu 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 a. Tunaanza kuwachambua.
Lakini ukuta wa Eriko na Inonga sasa hivi unaonekana kwamba umekuwa dhaifu sana na unasema unaanzia nyuma. Sasa huoni kama itakuwa hatari, bora upige counter attack?
Hapana, Inonga ni mchezaji mkubwa hapa, kama hapa Tanzania ukiangalia kwenye ligi ya Tanzania. Yaani katika mabeki wa Tanzania Inonga huwezi kumwacha. Zile ni mistake tu zinatokea kama vile watu wanavyo inatokea mtu anajifunga. Ile ni bahati mbaya. Angalia amecheza mechi ngapi. Sisi sasa hivi Simba tuko kwenye Afrika tuko watu watano sisi. Kwa hiyo ni kitu cha kuwasifia, ni inakuwa bahati mbaya kama vile leo umepata hela kesho unaweza ukakosa. Haya ni mambo ya kutulia, tutulie wana Simba, tujipange. Sasa hivi Babra anakuja. Mambo yatakuwa mazuri.
Ah, kwa Babla anarudi bwana.
Babra anarudi muda wote tu pale Simba, mambo yatakaa vizuri.
Za ndani hizo umetupenyezea.
Za ndani hizo Babra anarudi bana, akirudi ule unajua ni mkali, hacheki na mchezaji yani. Yule anasimamia yani kazi kweli kweli. Na mimi Babra nampenda sana. Mo, mpe Babra asimamie hapo.
Au sio?
Huyo ndo ana uchungu na timu, sio wajanja wajanja hao.
Sema mlimpiga mawe akaondoka, mkasema sijui oh, na pesa zinaingia katika akaunti binafsi, sijui nini na nini, lakini sasa hivi watu wanamkumbuka Babla
Unajua ni wale wapigaji tu na wajanja wajanja. So unajua hapa Bongo watu kama aliweza kutokea nani akasema hapa nani Rais Kikwete alisema hapa Tanzania kuna radio ambao kweli ni nyingi. Kwa hiyo ukizisikiliza zile ndo sisi tunapotea Simba, miluzi mingi yapoteza mbwa. Kwa hiyo inabidi tutulie chini, tukae chini, tuisimamie timu yetu. Ile timu ni nzuri jamani. Rais wa CAF kasema bao wa FIFA kasema hii timu inacheza vizuri sana. Ile finishing tu kumalizia ndo hatuna wachezaji. Unaona bana, wewe huwezi kumtosa, huwezi kumtoa nani Baleke na Moses Phiri ulete wale wakina nani wale, wakina Jobe.
na Pajobe.
Ni uongo. Wale walikuwa tunatakiwa wamalizie huu msimu, kama wanakuja kuondoka kweli wameshindwa ndo waondoke.
Sema wanasema Baleke alikuwa kwa mkopo na pesa haikutosha, yani viongozi wa Simba hawakutoa pesa ya kutosha.
Basi ilikuwa kama ilikuwa ni hivyo, wangetuachia nani basi Moses Phiri.
Na Phiri nayo amemtoa kwa mkopo Simba.
Mwaka huu trip anarudi Januari, anarudi Moses Phiri. Bado tunampenda Moses Phiri. Na bado hajatumika, hajaitumikia Simba vizuri tulivyokuwa tunavyotaka. Kwa sababu Phiri ana uwezo kukaa na mpira, anaweza kumpiga chenga, kumpunguza mtu na akatoa pasi mtu akafunga. Kama unakumbuka mechi moja nikukumbushe, uliwahi ile mechi tulienda kucheza Tanga. Alikuwepo mwaka jana, ile ilikuwa mwaka juzi. Huku Chama huku Moses Phiri. Watu waliteseka kwenye boksi sana ni.
Kwa hiyo bado unamuota Moses Phiri.
Moses Phiri mimi bado namuota, nampenda sana yani. Tuombe tu Mo atulie, atie hela za maana. Wewe angalia kama TP Mazembe mwaka jana Yanga amemfunga nje ndani. Lakini mwaka huu kaenda nusu finali, nusu finali. Unaona bwana? Sasa Yanga ikoje? Yanga amerudia robo. Unaona watu Katumbi amejipanga taratibu, akaleta wachezaji wa maana, ameingia nusu finali.
Ameingia nusu finali.
Sisi bado tuna mbwera mbwera tu, maneno mengi. Sisi hapa Tanzania maneno ndo mengi, vitendo hamna.
Ndio, vitendo sifuri.
Vitendo sifuri, hatuna vitendo viongozi. Hata mimi ukinipa pale niyo mtu wa kusajili wachezaji, siwezi kukuletea wachezaji wa kawaida kama wale kina Jobe. Hapa Kinondoni wapo kibao tu.
Kwa hiyo kina Jobe, Kinondoni na Tandika wamejaa.
Wakiona Jobe Tandika na Kinondoni wamejaa wale wachezaji wa kawaida bana. Yaani wale wa bei rahisi hata kama ni mshahara. Sijui wanalipwa bei gani rafiki yangu wewe. Sisi tunaumia, si washabiki tunapenda Simba. Mimi naliaga hapa sifikage hapa nashindwa kufika hapa.
Mkifungwa.
Nikifungwa sionekanage hapa nalala hata nyumbani nachoka. Kwanza hata chakula chenyewe mimi silagi. Na Simba akiwa anacheza kama mechi za kimataifa, mimi nachinja kuku. Na nafurahi najua leo mtu anakula 5 7 6. Mimi ile ndio starehe yangu Simba, mimi ni starehe yangu yani.
Au sio?
Mimi nikifunguaga hata nyumbani sina amani, nashindwa kula ugali.
Kwa hiyo katika dabi utachinja nini? Kama mechi za kimataifa unachinjaga kuku.
Nini yule ile Simba akiwa anacheza mimi nachinjaga kuku yani. Kama si Jumamosi anacheza, mimi kesho kutwa mimi naenda kutafuta kuku wangu mkubwa wa kienyeji na chinja, naendelea kunywa supu huko, mechi napigwa na juisi yangu pembeni. Ile ndio starehe yangu, ile ndio burudani yangu yani. Mimi sina starehe nyingine.
Stari yako mnyama sema inakuangusha.
Sema wananiangusha viongozi ndio wananiangusha. Wakina Saido sasa hivi wamechoka bana. Yule Miquissone wampe nafasi bado yule. Angalia wachezaji wale kama Asek Maimosi. Mchezaji anakaa na mpira anachambua na chambua mtu anapiga chenga anafanyaje? Wale ndio wachezaji. Sio mchezaji mtu anakuja unaogopa tu kumpiga chenga. Unatoa boko. Kaa na mpira mchezaji, jiamini. Wachezaji wa namna hii ndio tunataka.
Ndio. Na unawaambia nini sasa mashabiki wenzako katika hiyo mechi? Mashabiki zako wamekata tamaa ujue. Yaani hapo hata wewe mwenyewe katika moyo wako tukiangalia ushakata tamaa kwamba unapotea. Au vipi?
Mimi siwezi kukata tamaa. Hii mechi yetu sisi tunashinda 2-0. Kwa sababu Yanga ataenda na matokeo. Hao tumewazoea kuwachapa.
Ndio.
Na Simba ataenda kujitutumua kwa sababu atatoa aibu. Wamepoteza kama mechi 4 sasa hivi. Kwa hiyo hawezi kukubali hii mechi kesho kutwa hiyo. Lazima Yanga afe tu. Unaona bwana?
Ndio.
Simba sisi tunaipenda na mashabiki bwana, tushikamane tuipende Simba sisi. Tusio nani dakika 2 tu tayari.
Bwana, shukrani sana ndugu yangu. Bwana, ndugu yangu alikuwa na jazba sana bwana, anamzuka na chama lake. Nyuma ya kamera nilikuwa na Hans DOP na mimi ni The Uchebe na hii ni Sports Code. Asante.